E bana, ukisikia mbishi amekubali, basi ndio hii. Mtazamaji wa Bongo Super Media, katika vita ambayo inaendelea Irani, Israeli pamoja na Marekani, Donald Trump ameamua kuikubali na kuimwagia maua nchi ya Irani kutokana na uwezo wake wa kujibu vita na kusema kwamba nchi hii ya Irani ni super power. Na nukuu maneno ambayo Trump ameyazungumza, afu baadaye nitakuwekea video clip Trump akizungumza pia. Na nukuu sasa: Irani ni taifa lenye nguvu kubwa na ajabu. Angalia kilichotokea. Hakuna aliyedhani kwamba wangeshambulia nchi za Saudi Arabia, Qatar, Bahrain, UAE, Kuwait. Tulishangaa sana. Mwisho kunukuu. Hayo ni maneno ambayo Donald Trump amesema kwamba wakati vita inaendelea hawakutegemea kama hizi nchi ambazo hizi nchi zipo Mashariki ya Kati, Iran angeweza kuzichapa. Kwa maana yake Iran anashambuliana na Israeli, anashambuliana na Marekani, anashambuliana na Saudi Arabia, Qatar, Bahrain, Kuwait na UAE. Hakika Trump amekubali, amenyosha mikono juu kwamba Irani ni watu hatari kweli kweli, ni super power country. Sasa msikilize hapa Trump akizungumza.
And power. Look what happened in the last 2 weeks. They weren't supposed to go after all these other countries in the Middle East. Those missiles were set to go after them. So they hit Qatar, Saudi Arabia, UAE, Bahrain, Kuwait. Nobody expected that. We were shocked.
Naam, umeweza kumsikiliza kwa uzuri kabisa hapa Donald Trump akizungumza maneno hayo kwamba wameshangaa sana, walidhania kwamba Irani ni mchekee, ni taifa lile mama. Sasa mkuja kugundua kwamba Irani ni taifa ambalo limejiimarisha vyema kabisa kijeshi. Trump katika kipindi ambacho anapitia changamoto kubwa ni kipindi hiki ambacho aliamini ya kwamba Irani atampiga tu mapema yeye na ataiweka serikali ambayo anataka yeye katika nchi ya Irani. Lakini mwisho wa siku tunaelekea wiki ya tatu sasa, Irani bado kasimika, hakuna kutia unyonge. Hakika Trump yeye mwenyewe mpaka amekubali, amesema Irani ni super power country, ni nchi yenye nguvu kweli kweli, imepiga nchi nyingi na bado inaendelea kuwa imara siku hadi siku. Trump kaona hawa sio watu wa mchezo mchezo, inabidi atumie extra power kwa ajili ya kukabiliana nao, sio watu dhaifu. Maoni yako ni yapi? Andika hapo katika sehemu ya comment.